Bwana, kama ulishuhudia tuzo za filamu kutoka katika kituo cha Azam, mashuti mengi sana ambayo yalikuwa yanapigwa ile siku. Lakini sahau kuhusiana na penati aliyokosa mchezaji wa Yanga Shishimbi wakati wa mechi dhidi ya Singida United. Penati ya mwisho iliyopigwa na Hamisa Mobeto wakati utoaji wa tuzo za wasanii wa filamu za sinema zetu ilimaliza mchezo wote. Tukio hilo lilitokea bwana Mlimani City jijini Dar es Salaam na kushuhudiwa na wapenzi wa burudani pamoja na wadau mbalimbali wa filamu. Katika tukio hilo ambalo lilikutanisha mastaa wengi, kila mmoja akionekana kujikwatua zaidi ya mwingine, huku mavazi yao yakionekana kunukia upya kabisa. Wema ndo alikuwa wa kwanza kuonekana ukumbini humo akiwa amezungukwa na wapambe na kuteka ukumbi wote. Bwana, kwa sasa mrembo huyo anatajwa kurudisha uhusiano wake na msanii nyota Abdul Nasib maarufu kama Diamond, ambaye ni mzazi mwenzake na mwanadada Hamisa Mobeto. Basi wakati burudani mbalimbali zikiendelea ukumbini hapo, kama ni mchezo wa soka ulionekana kwenda suruhu kati ya Hamisa na Wema. Lakini Wema ambaye alionekana kumiliki mpira kwa muda mrefu huku akipiga zile pasi za kampa kampa tena. Kosa alilofanya moja kati ya ma-MC wa shughuli hiyo ndio ambalo lilimsababishia Hamisa atoke ukumbini kifua mbele. Mtangazaji huyo alimfuata Hamisa na kumwomba ajitambulishe kwa mashabiki. Baada ya kujitambulisha, akamuuliza ni mwanaume gani ambaye amemvutia na ametokelezea kuliko wote na amefurahia uwepo wake ukumbini hapo. Bila kupepesa macho wala maneno, Hamisa akamtaja Diamond ambaye aliona aibu zinazoonyesha kwamba alikuwa amefurahishwa na jambo hilo. Tukio hilo likawafanya Wema na kujikuta ameduaa. Hapa alizidi kuikumba timu ya Wema baada ya Hamisa na Diamond kwenda jukwani na kukumbatiana, huku Diamond akisema kwamba anafurahi kukutana na mzazi mwenzake. Mpaka watu wanatoka ukumbini hapo, habari kubwa ilikuwa ni ya Hamisa na Diamond kama ilivyokuwa Singida United dhidi ya Yanga. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, endelee kupata habari zote kubwa, breaking news, bila kusahau exclusive interview. Hii ni Kidani Stars.